Kuishi sisi ambao tuko hai tunashukuru Mungu. Jamii hii ya mzee wetu ambaye alituacha Lwenya, tunasema poleni kwa kumpoteza mmoja wenu. Before we proceed, funua huu mwili utazame vizuri. Kabla tuendelee, fungua huu mwili utazame, ndio tufanye kazi kwa mwili ambao tunafahamu.
Family. Confirm.
Confirm bandu baba shimbe kumkano mwisunda shimbe mulole nije confirm.
Senge, confirm. Just confirm.
Mundata tulayo nabolele ndali mbolage obolezi bwenu. Basi haya, funika, funika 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 mulije funika. Pole pole. Asante, asante. Si tumeona ni yeye sabe yemba niko kele twemba lwenu obusale ize hili abebu aha cheiza mzee wa ukoo Mlembe Mlembe. Asante. Mtoto yake mmoja, mtoto wake mmoja, salamia.
Jambo. Jambo tena. Nawashukuru kuja ya kusindikiza mama. Mimi naitwa Edmond Lesore, kijana wa mama mkubwa, na ni dada yangu utawasalimia.
Haya, salamia dada. Nzuri. Yuli yambo lwenya nabe hapa mbozo lwenya tu. Mlembe. Asante. Kuna mwingine ambaye anasema mpaka bore mlembe. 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 Asante mlindi. Mlembe. Asante, simuone taratibu yumuli. Kutoka hano tunaenda kanisani, alafu ndio tutatoka tuende maboma. Mwirwazia kuboro metunyala ma koleke mlimbi bimu wa kusali.
Bwana Yesu asifiwe. Familia inasema poleni. Remember the Bible says in Jeremiah 29:11 that I alone know the plans I have for you. Plans to bring prosperity and not disaster. God is in control. The family. Mungu awabariki.
Basi
Mbona tusiimbe tena? Kwa ajili ya kupenda pele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni onane milele na tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Amen. Na kujimuzire mkwimba kulama kuduki mkanisa kwimbi kuziyango kwimbi, kwa hivyo tuko na nafasi, si ndio? So tunasoma mstari alafu tutaondoka. Neno linasema hivi, kuwa libolande mkitabu, Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawaajilia nyinyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi iliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawapandisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawaajilia nyinyi, nanyi mtapandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yago igo mangana gibangirie bora. Mtumiki wa Nyasaye lwe nakuduka kulifuza yabola bamwabo bebe ndi ninguza nguzira mu kibala cy'ubugeni namunziranye mu kibala cyetu ibigumba byange namugenge namushire mu kibala cyetu namuke namuzabire wenera. Bama babikubwiye ngu bambaka urunyasi yani yaburi kufunya no sikwakubaka mukana ruzi urunyasi mba kube kikubandu balakuba wala mukubakira urunyasi aburi kuoneka bano kuzi kubugura ibigumba bibye kwiranye lengo nabe umunifu shabu umunifu. Ni hivyo Yusufu alifanya na hivyo ndio ilivyo, na tunampeleka Ruthi kule nyumbani tukangojee tumzike, na Mungu wa amani awe pamoja nasi. Nyasaye akugasize. Yehova Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu unapomuumba mwanadamu unamhesabia miaka ya kuishi. Ruthi ameishi miaka ambayo ulitaka aishi katika ulimwengu na ukamwita ako mikononi mwako. Yehova hakuenda hivyo, amewacha watoto wake, amewacha jamii kwa jumla. Yesu, tunaomba ya kwamba hii jamii ikabarikiwe kwa sababu unaweza. Wanapoendelea kuomboleza, Yesu usimame pamoja nao, ukawatie nguvu kwa sababu unaweza. Vikwazo vyote wa wanadamu, giza na mamlaka yote ambayo inaweza kuwaletea farakana hapa na pale, tunavunja katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, wewe ni Mungu. Naondoka hapa Kaimosi, tunaenda kule Musengeli. Yesu, tunaomba ya kwamba utuongoze kwa njia hii katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asante kumakorole kuyengo tuchukue
Sanduku iko wapi?
Yasi wa wala yasi ura Yesu Kristo.
Ndaya anzakoro oraboko mewewe Ndaya anzaokwe iman.
Haya zimbiro kama mwali zia zimbiro kama we mulwangu ingine kwa gari ya.
Pita, acha tupite. Twende.
Mandevu.
Twende.
Mama anataka kukataa kwenda nyumbani mapema.
Hii basi isijaribu kutupita, itakuwa disaster.
Kwa mbele ya hii, ndio?
Hapo. Pole pole pole. Ndenge unaendako kando hivi ndio nichukue na kando. Yaani tembelee tu katikati ya barabara.
Bado. Acha tu siende. Sawa. Twende mpaka mbele ya boda boda. Hapo. Hapa hao waje wakuja akuwe mbele ndio tujue tunaenda wapi.
Twende. Twende. Pinda kana tuende sijui ati kanisa wapi. I hope unaona wengine huko mbele. Songa, songa, songa. Songa.
Kidogo tu niko shoot mahali. Kidogo tu niko mbele ya watu. Kidogo niko shoot kidogo, sawa? Niko shoot kiasi nitakupigia. Nasema niko shoot kiasi tu nitakuambia. Nitakwambia. Naingilia hapa. Kwa kanisa ni wapi? Naenda usonga mbele kabisa wa songa mbele kabisa, songa hapo, simama hapo. Ukitaka kwenda uniambie, unajua nimeshika vitu hapa. Wacha tu basi ipite kwanza. Haya, twende. Pika honi. Mpigie tu honi atatokea.
Mochari hakali mosi ufimile kuduchi mulitembeli ino yaho Nyasaye witu pivika imbili wowo kwenya kutanga ibada ngekeke yaho Nyasaye witu obiharani kunyi roho gu family Yesu Kristo mwonyi wetu. Amen. Wimbo imba.
Bwana Yesu asifiwe. Tukae chini. Kama uko mahali kiti iko. Kwanza saa yazi kugamba kwa karunu kuduchi bibugana chigira mula wakoreka ndakatani kubuteba mirembe wose. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulikuwa tunakuja tu tupate maombi alafu tuende nyumbani. Kwa hivyo tunataka kuchukua muda kidogo sana. Nikikwambia ukuje kunena hapa, mambo mengi tutanena kesho. Ni salamu tu alafu ukae ili tupeleke mabaki nyumbani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na kumanya biko batu bihare ni hare yeneka banyagulire ngo bazikoreta kihenda, si ndio? So keneka kuikarera hare abe so that baada bazikoreta bihenda ili konyore chano kurumi kumugamba, si ndio? Ndatanga ndi ku family ninaza bandu babiri. Nataka mtoto wa mwenda zake na mtu mmoja wasimame wakuje watusalamie. Nataka watu wawili kwa familia, mtoto mmoja wake, alafu thank you.
Hamjambo, mko poa? Na sisi tuko poa, tunajaribu na tunawashukuru sana kwa kujitokeza kusaidia kusindikiza mama. Sina mengi, tunawashukuru sana kujitokeza kuja kusindikiza mama yetu. Asante. Mimi naitwa Edmond Esoria. Wengi wananijua nikiwa mdogo, nilikuwa nashiriki hapa na babu yangu David Lwenya. But tulienda nje kidogo kusoma. Yeah, but tuko pamoja. Asante.
Mirembe bosi bugana, mirembe kandi, mirembe jumwami, mirembe jidiko lino. Ni lidiko liendeza lakini kushirikiana mirembe, lidiko likuyanzizana.
Inze bananga Roslyn Lwenya, mwana wa David Lwenya, na ndakuza hande koherekeza mukanetu. Kobe hano n'abakana betu bandi n'abayayi betu n'abiko betu bandi banyingi murabamanya baadaye nikuzizagira kumanyana. Kuyanza sana lwa muzi diku lya karunu abandi baizi madiku gabe gabite gabiri gabagago ndio kalisiza lara. Kuyanza sana kuri muziko kona madiga gandi subire kuma kutwekisiza burahi Nyasaye no murahi mbarikiwe tena.
Asante kwa familia. Thank you. Mukuzia ndio kunagenda murahi tukiwa waungwana namna hii. Kanisa hani mazeza bandu babiri mlindi na mke na USFW mla wasalimia birenge bya bikere ku hadabe muyoge bwangu ili zikare.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bamuzi koleta waga nabe mura mwange nitembeni haya bugana ndakazi mkeze mwito Yesu mnembe mosi mnembe kandi kobere chakotebaza nelisara mbarikiwe lita bitu sya muguni.
Asante muno wali wetu wamakomera birazo bino mirembe bosi. Nsobelanga twani hajya waga yingirimo hayibulwa hayamenya madihe gosi kukuyanzi sana jiko na liluchi samu mugamba kule muhereka ilona kuyoga manyingi nabuza muhimu aliza yaze muno asalwe yagasalwa basi mazi yengo yengo enera abiko bosi bamanyi benya bacherize kwibugana lini bacheza musanane musanane muyanza sanane kwenye kwikaleho kuchezi kumale kwakamala mugamba gabezanga ubyengu kidogo sana wageneka heri kwiba saa 6:30 ama saa 7 ameenda. Kwa hivyo nambe ndio jikulya mugamba nambuli kugada bakusutua dawe kubiko na mwana gili mama makomome karuno ndi musanane ili kuduka mugamba kube kwangu chikolekeri bugana byengu mara moja, si ndio? Sande muno waga yaramye bugana muno yaro munda Sunday school mulayi sana. Sunday school balelo ku Sunday school bulayi manya sawa murangi kukunye kula munakula ku Nyasaye. Nyasaye agasoga endulirwe Nyasaye agase bana bebe abana bose musakulu naleta muno hakuna mtu ambaye hajaleta hapa bose ndi babeyaza muno kuba bene zinguru kubugana batiene nyuma da mbene zinguru bamutigaye mbene zinguru mucheza kuri bugana kuri gucheza ndi ikendekere sana sana sobiranga senje manyingi danda heleho kijya kuweza kumingizi kumwanya yibulwa mwaya menyangi yabe umwango sana kwazi ya hangwara yukigulanya getu mara moja ndi ingiri mugusana kuyawe mulayi sana sana Nyasaye mugasi bose ninzo mulindi dawa.
Asante. Najua tumeanza kupunguza maneno ya kesho, si ndio? Tukifika kesho usirudie mambo yenye ulisema leo. Nataka wimbo tukaribishe mnenaji.
Nafurahi moyoni mwangu, Yesu ameniambia dunia usi.
Salimia mnenaji. Mai, madam. Acha ni
Katika mwendo wangu, katika maisha yangu, bali Yesu akanivuta, yeye Mwokozi wangu. Yesu, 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 Ni jina tamu limeniridhisha katika mwendo wangu. Kweli amenipumzisha, nikimtazama uso wake, yeye ananiwasilisha. Yesu, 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 ni jina tamu limeniridhisha katika mwendo wangu. Njiani Yesu ataniongoza, amenitolea ahadi, uchungu atapoza. Yesu, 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 ni jina tamu limeniridhisha katika mwendo wangu. Toka mbingu ili anikaribishe, na tutapita kwa mawingu, ataniwasilisha. Yesu, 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 ni jina tamu limeniridhisha katika mwendo wangu. Amen. Sasa majirani na serikali, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Peperusha bendera ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyelala ni Ruth. Amepigana vita vilivyo vizuri, mwendo wake ameumaliza, anangojea kuvalishwa taji. Imesalia mimi na wewe ambao tunaangalia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kulilia mioyo yetu, tujue vizuri ya kwamba wakati siku yetu itafika tutaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Familia nasema poleni. Watoto wa Ruth nasema poleni. The Bible says in Philippians 1:21, for me to live is Christ and to die is gain. Ni faida kwa wale ambao wamemkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao, na ni taabu kwa wale ambao wangali katika vitu vya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Sema tamaa. Tamaa imetumaliza. Tamaa imemaliza watu wengi. Ndiposa kupitia kwa hiyo tamaa hawataurithi ufalme wa Mungu. Ni kwa sababu ya tamaa ya vitu vya ulimwengu. Ole wale ambao wako ndani ya kanisa na wameokoka, ili wakilala vile Ruth amelala wakaweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tunaishi kwa neema. Ni kwa sababu ya upendo tunaishi. Mumeona magari yenye ilikuwa mochari kule Kaimosi, na hujaenda Kapsabet, hujaenda Nairobi kule Kenyatta, hujaenda Mbale. People are mourning. People are crying. It is all about death. Na kifo kiko. Uishi ukijua vizuri kifo kiko. Kuna wale ambao wanaishi katika ulimwengu huu lakini hawajui kifo kiko. Kali bana baroga bana babantu. Na wako ndani ya kanisa. Wewe endelea kuroga. Siku moja itakufikia. The day of judgment is coming and it is coming with bitterness. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapokufa unaenda wapi? Watu madharau, watu chuki, watu majivuno. Hata wakitazama wengine unashindwa na huyu. No, mwana wa mundu ni hivi chikuza kagogo, unataka kupasuka na si upasuke. Pastors, tutakuzika. Tukutengenezee gwaride. Kama unafikiria ni gwaride inapeleka mtu mbinguni kwa Baba, Yesu anataka roho yako. Yesu yenyanga mwoyo isayolire. Yesu yenyanga mwoyo isayolire. Oh, Yesu yenyanga mwoyo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo napanganga na mshene Yesu hataki. Nataka wale ambao wamekombolewa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Hata mimi ninaomboleza ni kwa sababu mimi ni mchungaji wa hapa na niliripoti tarehe 5. So unaona ninaomboleza, lakini naomboleza nikiwa ndani mwa Yesu. Na nimeingia nimepata matanga, Ruth ameondoka. Na nimekuja mahali hapa tusindikize Ruth. Yeye ni leo na wewe ni kesho. Watu tujiandae katika ufalme wa Mungu. Unapotenda kazi ya Mungu, hiyo kanisa lako, hata kama ni Friends, hata kama ni PH, hata kama ni kanisa gani, haitakupeleka mbinguni kwa Baba. Tumeingia katika magari, na ukumbuke hiyo gari itakufikisha mahali ambapo unaenda. Ujiulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Ujiulize vizuri. Heri wale ambao watakufa wakiwa ndani mwa Yesu. Paulo akasema ya kwamba mimi ninavipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, na ngojea kuvalishwa taji. Akasahau yale ambayo aliweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka pale mwanzo alikuwa anafanya ngeta, sema ngeta. Alikuwa anafanya ngeta akiua watu. Lakini alipokuwa anaenda Damascus, alikutana na Simba wa Yuda. Sema Simba wa Yuda. Na alipokutana na Simba wa Yuda akamchapa kiboko na akaanguka chini na akashika njia na akaanza kuandika vitabu ambavyo tunajivunia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Pastors Mirembe. Jamgetogolo. Yamune. Lugha si kitu, lakini waliokombolewa na damu ya Yesu wanaelekea mbinguni kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mama Ruth amemaliza yake. Nataka tuombee watoto wake, tuombee familia ili Mwenyezi Mungu alete urejesho katika hii familia. Kifo ni kichungu. Ukipoteza mwenzako unakumbuka yale mambo ambayo yalikuwa mnafanya pamoja na yeye na unasikia uchungu. Nataka niambie watoto wake poleni. Familia ya Lwenya nasema poleni. Mungu atawatetea, Mungu atawafunika, Mungu atawaongoza, Mungu atawatakasa. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in Hebrews 12:14, try to be at peace with everyone because no one will see the Lord without it. Tunaomba amani katika huo mji, tunaomba amani katika makanisa, tunaomba amani kwa sababu bila hiyo amani hakuna ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapa kama ulikuwa umepanga, panganga na mhalikwa wako uende kutubu siku ya leo. Kupitia kwa matanga ya Ruth ukaweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ulikuwa umeweka kwa orodha yako, huyu nataka nipite na yeye. Nataka nikwambie wewe ndio utakuwa wa kwanza kupita kabla ya wale wengine. And we are in the church to just to abolish the works of the devil. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Watoto wa Ruth, kila jambo liko na wakati wake. You have been staying with your mother, and your mother is no more. By today, from today, wakati mmekaa peke yenu, hamuko peke yenu, tuko na Yesu. Sema Yesu. When you have Jesus, you have everything. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaweza kukukataa, lakini ukiwa na Yesu unajisikia ukiwa na nguvu because you have Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nimo ndani mwa Yesu. Piga makofi. Oh, nimo ndani mwa Yesu. When you have Jesus, you have everything. Hata mzazi anaweza kukukataa, hata ndugu yako anaweza kukukataa, lakini ukiwa na Yesu unabubujika ukiwa ndani mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mama ameenda, alale salama, awachie watoto wake baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba ya kwamba hawa watoto kama hawana kazi wapokee kazi, kama hawana ndoa wapokee ndoa. And that is our prayer request. Hawatazikwa nyumbani kwao jinsi mama yao amezikwa nyumbani kwao, because God has proper plans in our lives. Hatutaishi katika laana. Ninakataa mambo na laana sasa. Ninakataa mambo na laana sasa. Ninakataa mambo na laana sasa. Katika jina la Yesu kaweze kushindwa. Shetani toka. Shetani toka. Shetani toka. Shetani toka. You are powerless in the name of Jesus. Tusimame wote.
Lini utapita kwangu Yehova Baba?
Ni lini utapita kwangu? Nataka niguze pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu?
Ee Mwokozi,
Ni Lini utapita kwangu? Nataka niguze pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu? Tunaomba. Siri ya machozi haya ni wewe Baba wajua. Siri ya machozi haya ni wewe Baba wajua. Siri ya watoto wangu uribosika ya monaki. Siri ya watoto wangu ni wewe Baba wajua. Siri ya familia ya Rose iko mikononi mwako. Siri ya watoto hawa iko mikononi mwako. Jinsi watakavyokaa wako mikononi mwako. Jinsi watakavyopokea chakula cha kila siku wako mikononi mwako. Shetani mjanja ambaye anaweza kuja kinyume katika maisha ya hawa watoto, ninamteka nyara katika jina la Yesu akaweze kushindwa. Shetani toka. Shetani toka. Shetani toka. Hauna mamlaka katika jina la Yesu. I'm just anointing this family with the blood of Jesus. Damu iliyotiririka pale msalabani ina uwezo, ina mamlaka, ina ushindi na uponyaji, ikaweza kukumbatia hawa watoto jinsi kuku inavyokumbatia vifaranga. Wainue mfalme, watakase. Haja na mioyo yao unaenda kuwatendea. Haja na mioyo yao Baba unaenda kuwatendea. Watakase, wainue, waonekanie, maana unaweza. Mama yao ameshaenda, lakini tunawawachia mtetezi. Mtetezi akiwa ni Yesu Kristo. Atatetea hawa watoto, atatetea jamii hii, atatetea watu wa ukoo, atatetea kanisa. Na Baba tunasema ni asante. Tunapoomboleza Ruth, tuomboleze tukiwa ndani mwako. Atakaye kuja kinyume katika ibada hii kuanzia dakika hii, tunamteka nyara katika jina la Yesu, akaweze kushindwa. Vikwazo vikaweze kushindwa, manunguniko ikaweze kushindwa. Ruth alale salama. Tutakuja kukutana kwa sababu tunatenda kazi yako Baba. Asante Mwokozi, asante Mfalme. Nawekelea hao watoto kama kanisa lako takatifu, nikiwaweka wakfu katika jina la Baba, katika jina la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini.
Asante, pigie Yesu makofi. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuondoke mahali hapa. Tunarudi hivi. Alafu tutazunguka tukiingia kwa mofa. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa ndani ya gari, utaingia tu ndani ya hilo gari, alafu twende namna hii.
Wako hii. Ziko.
Lwimbo waimbi. Imba wimbo.
Maliki
Muzira,
basayi bange.
Mufamili baronji. Abandi mufamili baronji.